Vipi hali, uko salama? Mimi ni Idrisa Mbazundu. Hii ni Isanamu TV ambako tuko hapa eneo maalum ya kuvisaka vile vipaji vya kuimba, na shindano hili linaitwa ni Nanje Ndaririmba Second Edition, ambako tutazungumza na baadhi ya watu ambao watashiriki katika mashindano haya Nanje Ndaririmba Second Edition. Nikumbushe tu ya kwamba jana kulikuwepo washirika ambao walishiriki katika siku ya Ijumaa tarehe 15 Julai mwaka 2022, lakini pia leo tutapata kushuhudia vipaji vingine ambako ni tarehe 16 Julai mwaka 2022. Ni akina nani hao? Acha tuwaulize baadhi yao. Karibu sana, ingia, welcome. So hawa unavyowaona hapa ni washindani, ni washiriki ambao watashindana katika Nanje Ndaririmba Second Edition, na wengine hawa wanakuja kama unavyowaona, watu ni wengi sana wanakuja kujinyakulia yani kile ambacho tuliwaandalia Isanamu Media. Lakini pia acha tuanze kuzungumza na baadhi yao ambao watakuwa wameshafika tayari. Vipi hali bro?
Poa poa.
Safi.
Safi kabisa.
Mbona unaongea kama vile hauna mchangamko? Changamka bro, unasikia uga?
Hakuna, niko poa kabisa, niko freshi.
So jana umeona live na hisi, umeona ni kipi ambacho wenzako walikifanya?
Ah, niliona kuna talent kabisa.
Yeah, wewe umejiandalia vipi kuhusu shindano hili la Nanje Ndaririmba?
Na mimi nakuja hivyo hivyo. Jinsi walifanya jana na mimi najiandaa kabisa, nitafanya poa kabisa.
Tuambie utofauti gani ambao wewe utakuja kuleta ambao sisi hatuzoei pengine?
Ah, sote si tunaimba. Lakini utafanya tu kama kawaida yani.
Yes.
Sababu mimi sipo wa kwanza wala aje.
Yeah. Asante sana. Kwa jina lako?
Mika Baraka Wina.
Yeah, asante sana.
Asante.
Huyu hapa alikuwa mwaka jana ambaye anaitwa ni Riziki. Sisi tunafahamu Riziki. Riziki, mambo vipi?
Salama kabisa.
Wengi wanataka kujiuliza kwa nini umerudi.
Unajua kwenye mashindano unakuwa umeshaona ambapo ulikosea na unaweza ukajirudia ili kufanya bora zaidi. Yani kwa hivyo tu.
Yes, tutegemee nini kutoka kwa Riziki mwaka huu?
Ni kuonyesha tu kile ambacho kiko ndani yangu, kwa sababu naweza nikasema labda mwaka uliopita sijaweza kujionyesha mimi mwenyewe kwa kutoa kile ambacho ninacho, lakini kwa sasa nadhani it's time.
Yeah, mashabiki wako unawaambia nini kwa siku ya leo? Kipi kipya special? What is special behind what ambacho ulikiandaa kwa siku ya leo?
I'm gonna show you only what I have.
Yeah.
Yeah.
Asante sana Riziki.
Asante.
Kila la heri.
Ndio, asante.
So tuko na mpiga gita hapa, ni sawa?
Nasema Kirundi.
Yeah, urakomeye?
Ego, ni sawa.
Twibutsa akazina kubera wowe wari muri la fois passée ngaha.
Ego, nari ngaha, nitwa Iraduhaye Landry.
Landry, kubera iki wagarutse?
Nagarutse gusubira kugerageza canke kwerekana kandi yuko hari ikintu ushoboye.
Akajambo kamwe ku bafanzi bawe kubera urafise abafanzi ubu.
Ego, novuga yuko ngomba gukora ibintu vyiza kugira nshobore kuronka inzira yo kwerekana ibindi vyiza kurusha. Ego.
Akandi kajambo kuri Isanamu Media.
Isanamu Media turabashimiye cane kuri ibi bikorwa muriko murakora mugwaruka, ni vyiza cane. Novuga mukomerezeho, ahubwo bishobotse mwagure gose kurusha, kuko birafasha. Hariho igihe umuntu asanga afise ingabire ariko ikaba yaranyegeye, akabura ngene ashobora kuyiserura ngo ayishire ahabona. Ibi rero ni vyiza cane kugwaruka ibintu muriko murakora, kandi merci, thank you very much.
Yeah.
Il n'y a plus de temps pour aimer, il n'y a plus de temps pour blaguer, non plus d'espace pour rire. Il n'y a plus de temps pour parler, non plus de temps pour chanter, simplement pour la charité. On n'a plus de temps pour comprendre la raison du scénario, du moins nous les héros. Ça roule vite vers le prochain Grammy Et ça tire de partout. Parce qu'on oublie, c'est nous, mais pas Hollywood. Il m'a fallu éteindre toutes les lumières pour ne garder que celle du cœur. Oublier toutes les voix des maîtres des rumeurs pour ne garder que celle du souffleur. Pour un instant de résurrection, un amour a emporté une lettre pour les.
Urakoze, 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 urakoze. Amashi. So kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Isanamu TV, hii ni meza kuu ya majudges wa Nanje Ndaririmba second edition, ambako tuna hapa dada Estanish ambaye ni msanii mkubwa katika ukanda, yani tasnia ya muziki wa Buja Flavor. Habari gani?
Nzuri.
So huyu judge alikuwa katika first edition lakini amerudi tena katika second edition. Unadhani kuna tofauti gani kati ya first edition na hii second edition?
Tofauti upo sana sababu the first edition palikuwa wana wa candidate wengi ambao hawa bon naweza semaje, kuna wengi walikuwa ambao tu hawaelewi muziki nini, wamekuja tu kama vile kufurahi, kujifurahisha tu, lakini hivi kumekuja wengi hadi mpaka tunakosa hata wa kuambia next. Yani ile next ya last year haikurudi tena. Yani tuko tunatafutisha tuone kama hivi pamekuja wenye vipaji wengi sana. Na tena wanapenda mziki na wanajua wanafuata nini. Kingine nacho, kuna wale ambao wanabidia kutumika na wamependa tu wamerudi kwa edition ya pili. So hiyo ni kama vile different.
Yeah. Kabla tujaingia kule katika chumba, tuseme chumba cha dhambi, unahisi ni ushauri gani ambao unaweza kuambia wale ambao wapo katika kule kusubiri, yani kwenda kushiriki katika mashindano haya?
Naweza kuambia tu waongeze tu bidii ya na wapende, wasikate tamaa sababu hawajui mbele kuna nini. Ya.
Yeah. Asante sana.
Asante pia.
Kuna jaji mwingine mpya kabisa ambaye anaitwa ni Lina Branch. Huyu nina maswali kama mawili matatu ya kumuuliza. Swali la kwanza ni samani kwanza, habari za saa hizi?
Salama bila samahani.
Upo salama?
Fresh tu.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika hii competition kwanza kabisa?
Yaani nahisi kwamba kwanza nishukuru Isanamu Media kuona kwamba nipatia nafasi hii. Alafu naweza nikasema kwamba mwaka jana sikuwepo. Ila mwaka huu kwa upande wangu naweza nikasema kwamba kuna vipaji vingi sana. Alafu nahisi tena marapa ni wengi.
Yeah.
Alafu tena jana nimefurahi sana kuona kuna rapa wa kike ambaye amekuja, ana changamoto kubwa sana. Naweza nikahisi kwamba nadhani mwaka huu itakuwa ni vigumu kwa sisi kuweza kuchagua ni nani mshindi.
Yeah.
Ndio.
Mara yako ya kwanza ni mara yako ya ngapi kuwa judge katika mashindano kama haya?
Jamani, mara yangu ya kwanza kwa kusema kweli. Siku zingine nilikuwa hapo nashindana na mimi.
Yeah. Kipi ambacho umejifunza kama experience mpya ambayo umeweza kupata?
Naweza kusema nimejifunza vile ambavyo nilijifunza mimi kipindi nilipokuwepo mshindani, ndio vile vile ambavyo nilifunzwa ndivyo nitakavyovitumia mimi kutafuta mshindi.
Yeah.
Ndio.
Najua kama umeshawahi kushiriki mashindano mengi, siri gani ya kushinda? Kama ni mpenzi ambaye atakuja kushiriki aweze kuitumia.
Siri ni kujiamini cha kwanza. Alafu cha pili ni kwamba ujue kwamba kipaji chako unataka kukitumia vipi. Isitoshe kuna vigezo fulani hivi ambavyo mtu anakuwa anatafuta kama unataka kuwa star. Sio tu kwenda kuimbaimba tu ili mradi tu umerudia nyimbo ya mtu ndio uende ukashinde. Maanake inabidi uwe na uwezo wa kuandika nyimbo zako kisha uweze kujipresent vizuri mbele ya watu.
Yes.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru kabisa.
So tunaenda up to the next one, anaitwa ni Andy Mwag. Unahisi tutapata Andy Mwag wa pili katika second edition ya Nanje Ndaririmba?
Kusema kweli naona vijana wako sawa, wamoja tofauti na mwaka jana. Kwa hivi kuna vipaji na wapo panza pakapatikana tandi mwingine Na wakuzidi.
Ya, unahisi wapi waweke nguvu hasa sehemu ambako unaona hapa bado sijapata vile ambavyo mimi navyohitaji?
Naweza nikasema ni kama hatujamaliza bado. Leo tuna ingine session ya kutoa wengine ndani. Hiyo naweza nikaisema tukitoka kwa hii ingine, naweza sema kama chapter ya kuchambua chambua vijana tupate hiyo 20. Ndio naweza nikasema hicho kitu zaidi.
Andy, umefaidika nini kuhusiana na yani kupata experience kwa jaji wengine, kwa sababu wewe ni mwanamuziki? Kwa kuwajaji wengine umefaidika nini hasa?
Kwanza kutumika na wengine ni kitu muhimu sana. Unajua, unaweza ukasikia wengine kisiko na judge ikakupatia ingine experience. Mimi naweza nikasema mimi nafaidika kitu kikubwa sana kutumika kwanza kwa kundi na kujaji vijana, kwa juu sio kusema niko natia hizo, naweza nikasema kipendeleo, lakini nafanya kile kinajua na kupiga mkasi kikawaida.
Yes, mzee wa mikasi. Asante sana. So tunaenda sasa kwa jaji mkuu wa shindano hili. Niwakumbushe tu ya kwamba ni shindano la Nanje Ndaririmba limeandaliwa na Isanamu Media ikishirikiana na pamoja na Bantubwoy. Na yani naweza nikasema tuna bahati kubwa kwa sababu viongozi wa Bantubwoy wapo hapa. Salama, habari za saa hizi mkuu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Uko freshi?
Anamshukuru Mola kaka.
So kuna baadhi ya maneno ambayo ulikuwa ukiyatoa yaligusa hisia watu wengi, watu waweze kuwekeza katika vipaji vya vijana. Nahitaji uweke wazi, yani uviseme kwa mara nyingine tena.
Kuweka wazi kila kitu kiko wazi, unajua vipaji vipo. Sasa unaposhindwa kuwasaidia vijana kama hao, unakutana ndo sometimes unakutana na vijana labda wanakuwa wezi au wanaenda barabarani au wanakuwa, unakutana mtu anakufa na kipaji chake wakati kuna watu ambao wanaweza kuwekeza katika hicho kipaji. Kama gisi navyosemaga, inabidi watu au wenye nani au wa businessman wajue kwamba kwenye mziki kuna pesa. Kitu ambacho kinaingiza pesa nyingi ni mziki, lakini kuna watu ambao hawajatambua hicho kitu, unasikia? So kwa hiyo mimi nina lebo kama kawaida, lakini sasa siwezi nikawasaidia watu wote, unasikiza bwana, sababu uwezo wangu ni wa kwa yani kumudu kama watu ambao watu wanaweza kuwa kama watano hivi. Sasa mimi nikiona vipaji hivi kama vile pale nasikia roho inaniuma, wakati tunajua hapa kuna watu ambao wanaweza wakawekeza katika hivyo vipaji. Unajua kipaji kama hicho kikipotea, nchi inakuwa imepotea na yenyewe inakuwa imepoteza. Yeah.
Anahisi kuna na wewe pia kuna mambo ambayo umefaidi kutazama vipaji mbali na burudani ambazo unazipata, lakini tumeshuhudia kwamba hakuna next zimetokea nyingi sana. Kulikoni? Unahisi kuna utofauti mkubwa kati ya first and second edition?
Kuna utofauti sababu unajua naweza nikazungumzia kwamba labda second edition walikuja wako tayari, sababu hapakukuwepo next na watu ambao yani kama haviendi fresh walikuwa ni wadogo, sababu watu ambao waliimba yani kwenye ile nani ya jana walipowepo watu vijana wanaimba vizuri sana, walikuwa ni wengi mno kuliko wenyewe waliimba kama yani yala yala tu.
Yeah.
Yeah.
Mtu ambaye anatufuata kwa muda kama huu anayo ile hofu, unamwambia nini kama ushauri wa jaji mkuu ili aweze kufanya mashindano akiwa safi kabisa?
Kitu kimoja tu ni kujiamini na kujua malengo yako ni yapi, sababu kuja kwenye competition kama hii lazima uje umeshakuwa tayari kabisa. Kwa hiyo ajiamini, wala siogope. Hapa si mtu ambaye atasema oh, unajua kuna jana kuna wengine walikuwa wanafika na oh, sijui bana na yani kama pressure nataka kuwapanda vile. Kwa hiyo waje wamejiamini, najua kuna wengi sana watafaulu wengi.
Yeah, asante sana.
No. Asante pia.
So hii ilikuwa ni meza kuu ya majudges. Punde tu Nanje Ndaririmba second edition inaweza kuanza, na nikualike tuweze kufollow pages zote ambazo ni Facebook tunatumia Isanamu Media, Instagram tunatumia Isanamu Media, bila kusahau kusubscribe katika channel ya YouTube inayotumia Isanamu TV ili wa kwanza kupata video zetu kiurahisi. Mimi naitwa Idrisa Ture Mbazu Mutima, tukutane tena huko katika vyumba vya dhambi. Karibuni sana.